Mnajua kuna watu ambao du, subhanallah, hodari kwa fitna. Yaani sijui kama anafaa kuitwa hodari kwa sababu hodari ni sifa nzuri, eh? Ni mtu mlemavu katika mambo hayo bwana. Yaani ukiwa uko na rafiki karibu, akishaona atahakikisha amemchokonea yule jamaa mpaka akakuepusha naye. Hamjawahi kuona sampuli hiyo bwana? Na namna anavyoingia bwana atawatenganisha tu. Yaani kana kwamba yeye hawezi kuvumilia kuona watu wamepatana. Ni hodari kama inafaa kuitwa hivyo, anaweza kuchonganisha ndugu waliozaliwa pamoja bwana. Alafu kisha yule bwana akikutana na nyie nyote kama vile hayupo, kama vile si muhusika. Lakini ndugu wa tumbo moja anaweza kuwatenganisha. Na sio hivyo tu bwana, ni mtu anaweza kutenganisha mtu na mkewe bwana. Akikutana na mwanamke lembukeni anamwambia, ah, we mrembo kama wewe bwana ni wakupanda boda boda bwana. Wanaume wengine bwana hawajui thamani ya wake wazuri bwana. Na kweli anaweza akamnunulia hata mwanamke mke wa mtu gari bwana. Alafu bahati mbaya yule mwanamke aingie katika ulingo wake, ndo atagundua kwamba huyu ni mpita njia na yule ndo alikuwa mume. Maanake ndo ataona vituko. Kwa hiyo kuna ndoa ngapi zimevunjwa jamaa, kwa sababu ya mtu kuingia kati tu akamchonganisha mtu na mume wake, mpaka yule mwanamke akaamini mume wake si kitu, hana maana, mwenye maana ni huyu, akaivunja ndoa yake. Kila pakisuluhishwa kasimama pale pale tu, kumbe lengo lake ni kuvunja ndoa. Kisha jamaa akachukua mtu wa mtu akaondoka. Baada ya muda anambwaga na yule. Ndo pale ambapo atakapojua kwamba pikipiki hairudi reverse, kwa sababu kila akitaka kwenda kule jamaa na yeye kishafunga milango, ndo atakagundua huyu. Na haya ni ya kila siku, lakini watu hawajifunzi bado. Yaani kila siku yanajiri, lakini watu hawajifunzi. Sasa haya mambo ya fitna fitna nini, ukikaa wewe mwepesi wa kutengeneza maneno ukayasambaza ukanini ukaharibia watu, alafu unasikia raha kwamba umesha watenga watu. Haya ni maradhi, ni ulemavu huu. Unaweza ukatibua mambo mpaka yule asiyezungumza ikawa inaaminika kwamba kweli yanayosemwa. Inabidi na yeye afikie mahali ajitetee, aseme jamani, haya mambo bwana, tukinyamaza yanaweza kuaminika, bora tuseme, kwa sababu watu wanafikia mahala wanaamini single story. Na mimi nakuhusia, jitahidi kuwa sugu, kwa sababu binadamu hawezi kumaliza kusema hata siku moja. Ajifunze kuwa sugu tu, yanapita. Kuna mengine ni ya msimu, msimu ukiisha basi yanakuisha, yanakuja mengine, sio? Na hasa ukiwa kiongozi. Lakini jamii haikosi watu wa fitna. Soma Qur'an utaona watu ambao walikuwa wepesi wa kunukuu habari za hapa kupeleka kule kunini, hawa wengi, sio? Kasome kisa cha Yusuf ukaone Niswatul Madina, namna walivyokuwa hodari wale, namna ambavyo walikuwa wepesi wa kusambaza maneno, jambo hawajaliona, lakini imraatul aziz turawidu fataha kad shaghafaha hubba. Hayo maneno yalikuwa mabaya sana, sio? Yakasambaa kila mahala bwana. Na yule Imraatul Aziza aliposikia tu akajua fitna ishaingia hii fitna. Salama hapa nkuwaleta wale wenye midomo, niwalete hapa nyumbani, alafu nivunje hiyo hoja yao. Alipoweza kuivunja, ma hasha lillah ma hadha bashar. Alipoona wameshangaa kama yeye, aliwaambia sasa hilo ndo nilaumu mimi eh? Si mnaona na nyinyi wenyewe mmeshangaa, sio? Akafunga midomo. Sasa watu wale ndio maana unaambiwa kuna nini? Kamati ya fitna. Wa siasa wanaambiwa kuna kamati ya fitna ya kuharibu ile character assassination, kuvunja shakhsia ya mtu mpaka asikubalike. Si kuna watu sampuli hiyo kwenye siasa? Kuna watu wanaoitwa ni kamati ya fitna, wenye kuweza kufanya kitu kinachoitwa kizungu character assassination. Mtu mpaka akitokeza hivi kila mmoja anamuona mbaya, wanamuua kisiasa. Haya, mpaka watu wajue ukweli, washachelewa na jamaa washavuka mto, wameshafanya mambo yao. Sasa haya ni maradhi pia na ni ulemavu mbaya sana. Kwa hiyo nilitaka kusema kwamba usitizame ukasema ah, bwana ana kasoro. Tuna kasoro sote, tuna aina za ulemavu mbalimbali. Kila mmoja atizame ulemavu wake ili aweze kujirekebisha, sio? Tuweke kituo kidogo cha tulijifunza kisa cha Al-Qadhi Rashid ibn Zubair, mnakumbuka? Kuna kisa kinafanana naye. Kuna bwana anaitwa Al-Jahidh. Al-Jahidh ni mtu katika historia maarufu sana, ameandika vitabu vingi.
Alikuwa ni alimu mkubwa Al-Jahidh, alikuwa katika karne ya tatu. Yule Al-Qadhi Rashid ibn Zubair ni karne ya sita, huyo alikuwa karne ya tatu. Al-Jahidh alichukia sana Ahlul Bait na alikuwa ni muqarrabu kwa Bani al-Abbas, kwa mtu wa karibu, kwa sababu anachukia Ahlul Bait, akawa amevutwa karibu na viongozi wa nani? Bani al-Abbas. Siku moja anawahadithia wanafunzi wake kisa kinafanana na kile cha Al-Qadhi Rashid ibn Zubair. Aliwaambia kwamba bwana, mimi nimewezekana leo na mwanamke mmoja tajiri kaniweza. Al-Qadhi huyu nani Al-Jahidh pia na yeye alikuwa hana mandhari nzuri, nywele timtim hizi za kwetu hizi, na mandhari yake haivutii, rangi za kiza. Lakini ndio Al-Jahidh huyu alioandika vitabu vingi na alikuwa ni alim, lakini alikuwa mubghidh li ahli albayt. Sasa anawasimulia wanafunzi wake na anawaambia kwamba siku moja bwana, mimi nimekutana na mwanamke. Yule mwanamke akasalimiana na mimi akaniambia naomba tufatane tuandamane. Mimi nikakubali, tukaandamana naye. Sijui anampeleka wapi, lakini alitarajia kuna kheri. Kwa hiyo wakakokotana pelekana mpaka wakafika kwa mahala kwa jamaa anayechonga vinyago. Akamwambia yule bwana, sasa yule mama hazungumzi naye tena, anamwambia yule bwana anayechonga, anamwambia ni kama huyu. Akamwambia la, basi sawa, nishampata. Alafu mama akaniaga akaondoka, akaniambia bwana, kwa heri bwana, asante sana. Mimi nimebaki na tahayari, sijui kinachojiri. Nikamuuliza yule bwana anayechonga vinyago, kama huyu nani? Kuna nini kinachojiri? Anasema hapana, huyu mama alikuja kwangu siku kadhaa zilizopita akaniambia nitengenezee nini kinyago cha shetani. Sasa nikamwambia mimi shetani sijui sura yake, nitafanyaje? Akaniambia nitakuletea sampuli. Sasa ndio leo ameniambia kama huyu. Kwa hiyo ndo kanipa sampuli, akaniambia ala, ndo hivyo? Akaniambia ndio. Anasema nilitahayari sana, nikaondoka pale mnyonge, anawaambia wanafunzi wake. Sasa hii ni katika istihzai ambayo haifai katika dini, sio? Ukishafanyiwa hivyo wewe ukajua jamii na kufanyia hivyo, hata ukisema mbele ya watu una lose confidence, sio?